Na maneno yanayobeba kichwa cha ujumbe yanasema, sio kwa nguvu wala si kwa uweza. Sio kwa nguvu wala si kwa uweza, 2024. Sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, 2024. Zakaria 4:1 mpaka 7. Bwana asifiwe sana. Labda kabla sijaanza kukupa ujumbe, nitumie fursa hii tena kuwashukuru ninyi mlioko na wenzetu ambao wanatuangalia sehemu nyingine mbalimbali za dunia. Tumetoa huduma ya neno la Mungu kwa mwaka mzima na mmekuwa mkipata kwa njia ya YouTube channel, mmekuwa mkipata kwa njia ya Instagram, kwa njia ya status, kwa njia ya Facebook. Mungu awabariki sana sana. Asanteni kwa sapoti yenu ya maombi, ya mali na mali. Mungu awatumie tena mlioko hapa na mlioko mahali kwingine popote. Mungu akikupa kupenda kusapoti utumishi huu, kama umekubariki moyoni, basi usisite, fanya hivyo, kwa sababu hili ni jambo la kimungu. Kama kuna watu wanasapoti miziki ya kidunia, wanasapoti mpira, kwa nini wewe usisapoti kazi ya Mungu? Kwa hiyo popote ulipo unapotuangalia, uko Marekani, uko hapa Tanzania, uko sijui wapi Zambia, Mungu amekupa kupenda na kuona uthamani wa huduma tunayoifanya, basi usisite kutuombea, lakini usisite kutupa mkono wa shirika, wa kuume wa shirika kwa sadaka yako, ili tuweze kufanya yale mambo ambayo Mungu amekusudia tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vifungu hivi vya maneno niseme namna hii ninapoanza sasa. Ningeweza kukupa maneno ya kukupendezesha pendezesha na kukufurahisha furahisha kwamba mwaka huu kwako utakuwa mwaka wa kumiliki. Ningeweza. Alafu mwisho wa siku unaweza ukajikuta unabakia tu kummiliki au kumtawala mmeo au mkeo. Ningeweza kukwambia maneno yoyote yale ambayo yatakupa ile hamasa hamasa, mwaka huu kwako sijui utakuwa wa nini na nini, wa vigelegele na nini. Ningeweza, lakini haitakusaidia. Mungu ametupa neno ili lishike, na tumetengeneza hizi t-shirt na huku nyuma tumeandika huu ujumbe huo kwa ajili tu ya kutukumbusha, kwa ajili tu ya kutukumbusha mwaka mzima. Haina maana kwamba Mungu hatakuwa anatupa jumbe zingine, lakini hii ndio itakuwa point of reference yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu limebeba uzima. Neno la Mungu lina uhai. Neno la Mungu limebeba promises. Neno la Mungu limebeba kweli. Neno la Mungu limebeba utukufu. Neno la Mungu limebeba neema. Ndiyo maana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu naliachilia siku ya kwanza hii kama Mungu alivyonipa, ili kipindi kizima cha mwaka unapokwenda ukarudi kwenye hili neno, utakutana na neema ya Mungu itakayokusogeza mahali. Unapokwenda ukirudi kwenye hili neno, utakutana na nguvu ya Mungu itakayokupeleka mahali. Unapokwenda ukirudi kwenye hili neno, utakutana na uhai ulio kwenye hili neno. Unapokwenda na kurudi kwenye hili neno, utakutana na uzima wa kimungu kwenye hili neno. Kwa hiyo ni ujumbe ambao si wa kuwachaacha tu namna hii. Ni ujumbe wa kuusikiliza kwa makini na kuzungumza na Roho Mtakatifu kwamba nisaidie nipokee hiki kitu kama wewe ulivyokusudia. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuona mwaka wa 2024. Na huu mwaka tutakutana na changamoto zipo, tutakutana nazo, lakini pia tutakutana na mambo mengi mazuri ya baraka, tutakutana nayo.
Tutakutana nayo katika safari yetu ya siku hizo 365. Sasa hutatakiwa kujivunia nguvu ulizo nazo. Hutatakiwa kujivunia uwezo ulionao katika kutatua hizo changamoto au katika kukabili hizo changamoto au mambo yoyote ya baraka na ya furaha tutakayokutana nao. Nguvu yako haitahusika wala haitakiwi ihusike. Uwezo wako na nguvu zako hazitakiwi zihusike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hutatakiwa kusononeka na kukata tamaa kwa kukosa nguvu au kukosa uwezo wa kushughulikia changamoto. Unanyong'onyea kabisa. Na hivi ninavyoongea, najua kuna watu wako hapa na kuna watu wananisikiliza sehemu tofauti tofauti, tayari wameanza mwaka, lakini kuna maswali mengi ndani yao kwamba sasa itakuwaje? Nimepatikana na ugumu hii itakuwaje? Nitafanyaje? Mbona sielewi? Mbona? Nataka nikwambie, sikie neno la Bwana. Sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo usije ukaruhusu hali ya woga, usije ukaruhusu hali ya wasiwasi, usije ukaruhusu hali ya kukata tamaa kwamba ndio magumu yameingia kwenye ndoa, kwamba ni magumu yamekupata kama kijana, kwamba ni magumu yamekupata kwenye familia huko, mambo hayaeleweki, kwamba magumu yamekupata huko kazini. Nataka nikwambie hivi, neno hili litakuvusha. Lina uhai wa kimungu. Neno hili lina uzima wa kimungu. Neno